Karibu mtazamaji wa Dodoma City TV. Yafuatayo ni matukio ya wiki iliyoanza tarehe 9 Januari 2023 hadi 13 Januari 2023 kutoka katika Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Ungana nami Teresia Nkwanga mwanzo hadi mwisho. Karibu. Tuanze na Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango aagiza familia kupanda miti angalau mitatu na kuelekeza kuwa zoezi la kupanda miti sio tena la hiari bali ni lazima. Alisema hayo katika zoezi la upandaji miti lililofanyika katika shule ya msingi Msalato iliyopo jijini Dodoma, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Ndani ya familia, kila familia lazima ipande miti. Ikiwa michache sana, tumesisitiza miti walau mitatu. Ukiweza kupanda mingi kama Mheshimiwa Mzee Pinda hapa, safi sana, lakini walau mitatu, miwili ya matunda, mmoja wa kivuli. Inawezekana? Haiwezekani? Tanzania oye! Tanzania oye! Kwa hii lazima tufanye, ndugu zangu. Narudia tena, tuliambiwa Dodoma ni kama nusu jangwa hivi, semi-arid Wagogo wanasema. Sio kweli, maji yako huku chini. Lakini pia kuna maarifa. Hata ukifunga chupa iliyojaa maji ukaigeuza ukatoboa tundu dogo, maji yatatoka tone taratibu taratibu, utaukuza mti wako. Sasa Dodoma nzuri namna hii, kwa nini tunalishwa matango pori kwamba hili nalo ni nusu jangwa? Sio kweli. Kwa hiyo lazima tubadilike kifikra, na kila kitu kinastawi hapa. Lakini yako matunda mengi sana tunaweza tukaotesha hapa. Sijasema juu ya machungwa, malimau, yote haya yanastawi vizuri sana Dodoma. Sasa nawataka wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, halmashauri, wakurugenzi, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, mkasimamie kupanda miti. Sasa sio hiari tena, ni lazima, ndio uhai wa taifa. Kwa hiyo mkasimamie yale tuliyoambizana, miti 1,500,000, ikawe hivyo kweli na msimamie.
Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma, Joseph Mafulu, alisema Jiji la Dodoma limeadhimisha mapinduzi matukufu ya Zanzibar kwa kupanda miti 5475 katika maeneo mbalimbali ya Jiji la Dodoma. Aliyataja baadhi ya maeneo hayo kuwa ni Swaswa, Chidachi, Tambukareli, Ihumwa, Msalato, Medeli na Iyumbu. Alisema kuwa lengo ni kulifanya Jiji la Dodoma kuwa la kijani.
Kuna maeneo 15 yameainishwa namna gani ya kuhakikisha jiji hili linakuwa ni la kijani. Katika maeneo hayo 15, wataalamu wa jiji, wataalamu wa ofisi yako, wataalamu wa mkoa waliandaa design ya maeneo 10 ya kuanzia. Mbele yako haya ni maeneo matatu ambayo nitakupitisha uangalie concept. Siku za nyuma, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulikuwa tunapanda miti bila design. Tulikuwa tunaenda tu sehemu tunapanda miti, lakini end result miti ile ikikamilika hakuna pattern, hakuna kitu ambacho kinachoachieve. Lakini mwaka huu tumebadilisha approach. Wataalamu wameandaa design, kwa hiyo kila mtu anaona unapandwa Dodoma sasa. Mwisho wa siku ni pattern na njia za kutembea, sehemu za vyakula, sehemu za kupatia taarifa mbalimbali za jiji la Dodoma na sehemu za monuments. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, vitu ambavyo tumeviainisha hivi, tutakapokamilisha project hii zitaonekana katika muonekano huu, ambapo haitakuwa miti tu, ni miti ambayo inaambatana na matumizi mengine ya recreation zitakuwepo. Ni sehemu, mfano tunaposema restaurants and food courts, maana hiyo ni pamoja, ni package moja, kwamba kutakuwa na sehemu za kunawa na maeneo mengine.
Lakini hata sehemu za kuchezea watoto lazima ziwe associated na matumizi mengine kama hayo, kunawa na vitu vingine. Mheshimiwa Makamu wa Rais. Eneo la pili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa maana ya uwakilishi, hii inaitwa bustani ya Chidachi. Eneo hili halmashauri ya jiji la Dodoma imelitenga kama eneo la wazi, lina ukubwa wa ekari 6.7. Ukienda kabla ya siku tatu nyuma, hali ilikuwa namna hii, lakini wataalamu wetu walifanya design kwamba tumeshapanda miti. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alipanda kwenye eneo lile na wawakilishi wengine, kwamba miti ile katika miaka miwili mitatu itakayokuwa, eneo hili litakuwa na muonekano wa hivi ukiwa unaliangalia kutokea juu, kama ambavyo eneo la mwanzo lenyewe pia litakuwa na vitu vingine ambavyo vina associate navyo, fitness center, sehemu ya chakula, open library na sehemu nyingine kwa ajili ya monuments, ambapo end result utaona kama hii ni information center, hii ni walkways ambazo zitakuwa kwenye eneo hilo, na haya ni maeneo ya kupumzikia. Rais, utunzaji ni jiji kwa maana ya mdau namba moja, lakini kwenye maeneo mengine kama haya tutakaribisha private sector ili tufanye uwekezaji nao wa pamoja, tuweze kusimamia pamoja.
Sasa mkurugenzi, hili ni muhimu sana.
La Omboro, tuna bwawa la Mkalama, lakini hili ni bwawa la Swaswa ambalo lipo kwenye njia kama unakwenda Ilazo. Ukipita kwa sasa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hali halisi unaiona iko hivi, lakini design ya wataalamu wetu litakuwa likikamilika litakuwa hivi, kwa maana pale ambapo kuna maji sasa tutapachimba ili kuyafanya maji iwe ni sehemu ya kuogelea kama ambavyo inaonekana hapa. Kama ambavyo nimeeleza kwenye maeneo mengine, kutakuwa na maeneo ya kupumzikia, monuments, sehemu za kufanyia mazoezi, maeneo ya michezo ya watoto na michezo ya burudani. Hapa tumeonyesha basketball court kama ikiwa sehemu moja ya eneo hili. Eneo hili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, lina ukubwa wa ekari 28.7.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Dr. Selemani Jafo alisema viongozi wote wanatakiwa kusimamia zoezi la upandaji miti katika maeneo yao.
Mazingira, na tulisema ya kwamba leo tutaanza zoezi la uzinduzi wa upandaji wa miti. Nikushukuru sana mkuu wa wilaya kwa niaba ya mkuu wa mkoa katika ajenda.
Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Rosemary Senyamule, alisema kila mwanafunzi anaporipoti kidato cha kwanza anatakiwa kupatiwa mti, kuupanda na kuutunza. Aidha, alisema zoezi la upandaji miti ni lazima na endelevu na kila mwananchi anapaswa kupanda miti sehemu anayoishi.
Ofisi Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anahimiza kupanda miti ili tupate faida hizo ambazo zimesemwa na miti. Kila mtu apande miti. Mheshimiwa Makamu wa Rais ameagiza kila mwanafunzi asome na mti. Walimu wa Chidachi, kama hakuna wanafunzi ambao wamekabidhiwa miti, tafuteni miti muikabidhi. Kila mwanafunzi anapoingia darasa la kwanza anakabidhiwa mti, atautunza mpaka anamaliza darasa la saba. Lakini unapotunza mti huo usife. Hakikisha unamwambia na mzazi nyumbani faida za miti na nyumbani mpande miti. Tumeagiza kila kaya miti 5. Hapa nilikuwa nimekaa nahangaika naangalia nasema kama kuna nyumba haina mti nianze kupiga faini leo leo. Lakini nimeona ongereni Chidachi, nyumba nyingi zimepandwa miti. Kama yupo ambaye hajapanda ajue tunaanza kufanya kampeni wiki ijayo kuangalia nyumba isiyo na miti 5 anapigwa faini, kwa sababu ni sheria ndogo ya jiji inataka kila nyumba iwe na miti 5. Ndugu zangu, zoezi hili liendelee. Sisi hapa kupitia ofisi ya makamu wa rais tunaendelea kufanya hamasa ili tukipita maeneo mbalimbali wananchi waone nao wafanye wajibu wao wa kupanda miti. Niwashukuru sana kwa kujitokeza. Nitegemee miti iliyopandwa hapa itatunzwa. Kama mmeona hiyo ramani, hiyo Chidachi inategemea kuwa na kitu kizuri namna hiyo. Mchawi ambaye atakuwa hataki mpango huo ni yule ambaye ataleta mbuzi hapa wale miti, ataacha ng'ombe waje hapa wale miti, huyo atakuwa ni mchawi. Watendaji tupo, sheria zipo. Mtu akileta mbuzi hapo, akileta ng'ombe, apewe, achukuliwe hatua. Kwa hiyo tuitunze miti hiyo, Tuache kulisha mifugo kwenye miti, lakini hapa leo tunapoondoka miti hii izungushiwe iweze kutunzwa. Hatutaki hata mti mmoja kufa katika eneo hili. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuelekea maadhimisho na kilele cha maadhimisho ya siku ya Mapinduzi, ambayo Mapinduzi ya Zanzibar ndio siku ambayo Zanzibar ilipata uhuru wake kabla ya kuungana na Tanganyika kutengeneza Tanzania ambayo leo tunajivunia. Wenzetu kesho tarehe 12 watakuwa Zanzibar wakifanya maadhimisho hayo wakiongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi tutamuunga mkono hapa Dodoma kwa kupanda miti tukiwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango. Niwaalike sana tuje tushirikiane na Mheshimiwa Makamu wa Rais kupanda miti. Lakini walimu, nitoe mwito mashule yote, endeleeni kuwaelimisha watoto wajue historia ya nchi yetu, wajue kwa nini leo tuna Tanzania, lakini kwa nini tuna faida ya kuendelea kutunza amani ya nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu viongozi wetu waliienzi na kuitunza na kuianzisha mpaka leo. Kazi yetu sisi ni kuendeleza yale mazuri walioyafanya.
Mkuu wa Wilaya ya Dodoma, Jabir Shekimweli, alisema viongozi wa ngazi ya wilaya wanapoenda katika shughuli za upandaji miti kwenye maeneo mbalimbali kuhakikisha wanapanda miti ya kutosha na kusimamia ukuaji wake.
Ni ukweli ya kwamba tunaazimisha mapinduzi matukufu kule Zanzibar, na kwamba kama kuna mapinduzi makubwa zaidi tunayoyahitaji ni haya ya kukijanisha Dodoma. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais, unafahamu vizuri, aliasisi ajenda ya kukijanisha Dodoma, na kama alivyoongea mkurugenzi kwenye presentation fupi aliyoifanya, dhamira yetu kwenye strip hii ya kuanzia Kilimo Kwanza mpaka CBE ni kukijanisha Dodoma na kuweka mandhari ya kuvutia lakini salama, pia kuondoa stress za maisha ya mjini. Nikuhakikishie kama ambavyo tumewasilisha kwenye mchoro, tutashirikiana na wadau mbalimbali kusimamia ili kusudi dira hiyo tuweze kuifikia. Jambo la pili, nichukue nafasi hii pia kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule, ameniomba nikushukuru sana kwa namna ambavyo unashirikiana na ofisi ya mkoa kwenye ajenda ya kukijanisha Dodoma. Ajenda hii ni kubwa, mahitaji ni makubwa, yanataka pia maono mapana ya kisera, na nikiri kwamba wizara yako na wewe mwenyewe umekuwa ni mchango mkubwa sana kwa ofisi ya mkoa na wilaya. Tunakushukuru sana, tumpige makofi mengi Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, pamoja na mengi ambayo unayafanya kwa Dodoma, uliasisi pia hapa programu ya Soma na Mti, lakini pia ulizindua orodha kadhaa ya mabalozi wa mazingira. Nikuhakikishie mabalozi hao tunafanya nao kazi kwa karibu sana, na ajenda ile ya Soma na Mti tunaitekeleza kwa vitendo. Hivi majuzi tulikuwa Chuo Kikuu cha Dodoma, nilishiriki pale na college karibu 4 kupanda miti 5490, lakini pia nilishiriki pale pamoja na mabalozi wa mazingira, mmoja wa Dodoma Bi Hadija Yusuf, nafikiri yupo hapa, lakini pia na mwalimu Bruno, mwalimu Maliki, mwalimu Mauji, lakini vijana wa UDOM Eco pamoja na Roots and Shoots. Lakini pia mwalimu Mdau Hadija amepanda miti mingine 590 pale Hombolo. Kwa hiyo zoezi zile la panda na miti, soma na mti linaendelea, na mimi nikuhakikishia kwamba tutaendelea nalo.
Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma, Joseph Mafulu, alisema kuwa maadhimisho ya Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar yalifanyika kwa kupanda miti 1000 katika shule ya msingi Msalato.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, shule hii ni mpya. Shule hii awali ilikuwa imejengwa pale mwanzoni ambapo hakuingilia. Wakati wa upanuzi wa uwanja wa ndege tulilazimika kuihamisha, tumeileta hapa, na tayari watoto wameshaingia darasani. Madarasa 6 tayari pale yamekamilika, wameanza na madarasa haya 6 ya nyuma wataingia Jumatatu yakiwa yamekamilika. Kwenye fidia ya eneo hili ambalo uwanja wa ndege walilipa jiji la Dodoma ni milioni 437.6. Kwa hiyo ujenzi unaendelea na baadaye tutakwenda kujenga ofisi za walimu. Kwa sasa tuna ofisi 2 na madarasa 12, matundu 10 ya vyoo. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuna jumla ya wanafunzi 1116 na walimu 19 kwenye shule hii.
Zoezi tunakwenda kulifanya leo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni upandaji wa miti 1000 katika eneo hili, ambapo tutaanzia barabarani kuja huku na tutaendelea kupanda kwenye eneo hili la shule. Shule hii kwa sasa ina ukubwa wa ekari 6.2.
Katika michezo, afisa habari wa timu ya mpira wa miguu Dodoma Jiji Moses Mpunga alisema katika dirisha dogo la usajili mwaka huu wamefanikiwa kusajili wachezaji wawili Steven Sey na Adeyum Saleh kwa lengo la kuongeza nguvu katika kikosi. Aidha, alisema wanaimani na mapendekezo ya mwalimu na wamejiandaa vizuri kuelekea mchezo wao dhidi ya Geita Gold licha ya kucheza bila mashabiki, na tarehe 24 watakuwa na mechi dhidi ya Simba Sports Club, mchezo utakaochezwa uwanja wa Jamhuri saa 1 kamili usiku.
Dodoma Jiji Football Club tumemtambulisha rasmi mchezaji Steven Sey, mshambuliaji huyu, moja kati ya wachezaji wenye CV nzuri, wenye historia nzuri na soka la Tanzania. Ameshawahi kuvitumikia vilabu kama vile Namungo pamoja na Singida kwa mafanikio makubwa, akifunga magoli mengi, lakini pia akisumbua backline nyingi. Na moja kati ya vitu ambavyo tumekuwa tukiviona kwenye klabu yetu ni changamoto ya kuconvert nafasi kuwa magoli. Tukasema tuongeze nguvu kidogo, ukiwa na Steven Sey, Saif Karie, ukiwa na Collins Opare, Hassan Mwaterema, basi unaona kabisa ni ukiwa na ukaongezea na Steven Sey, unaona kipo kitu ambacho tumekiplani au tunakitafuta kuelekea mwishoni mwa msimu huu wa 2022 2023. Hivyo nitangaze rasmi sasa kwamba Steven Sey ni mchezaji halali wa Dodoma Jiji Football Club, na niwaombe mashabiki, wapenda michezo na watu wengine wampe ushirikiano Steven Sey. Tunaamini katika uwezo wake na ni pendekezo la mwalimu, labda niseme hivyo kwamba moja kati ya mapendekezo ambayo mwalimu alikuwa ameyatoa ni kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji, na katika wachezaji ambao alikuwa amewapendekeza basi ni pamoja na Steven Sey. Ni usajili wa pili kwenye dirisha hili dogo la usajili baada ya kumsajili baada ya Adeyum Saleh, sasa tumemsajili Steven Sey. Tulisema tunaweza tukawa na tukasajili wachezaji wawili au watatu, tutaangalia na upepo wenyewe unavyoenda. Tayari pia ameshafika na tunajiandaa na maandalizi ya mchezo wetu unaofuata dhidi ya Geita, na tayari ameshawasili kambini hivi tunavyozungumza, na atakuwa sehemu ya mazoezi ya kikosi chetu hivi leo. Kwa hiyo niseme shukrani sana kwa wote ambao wanaendelea kusupport klabu ya Dodoma Jiji Football Club. Tunawapenda, waendelee kutusupport licha ya mchezo wetu dhidi ya Geita kuchezwa bila mashabiki, lakini tunaamini watatusupport kwa maombi na watakusanya nguvu kwa ajili ya mchezo unaofuata baada ya Geita, mchezo dhidi ya Simba tarehe 22 hapa hapa nyumbani Jamhuri saa 1 kamili usiku.
Mimi ni Josephine Kayugwa, nikurudishe kwake Teresia Nkwanga kwa kuhitimisha habari hizi.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, mpaka kufikia hapo tunakamilisha matukio ya wiki hii. Msomaji wako ni Teresia Nkwanga na asante kwa kuendelea kufuatilia.
Josephine Kayugwa.
Usisahau kutoa maoni yako na kusubscribe.